Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru tena kupata nafasi kuweza kuwahudumia mwaka huu, wakati huu, sabato hii. Amen. Nilikuwa hapa mwaka wa 2000 ngapi? 23 ama 22? 23. Haya, wangapi tulikutana kwa ishara ya mkono? Haya, Mungu awabariki. Naomba nilete salamu kutoka kwa viongozi wachache na members wa Maseno University. Nilikuwa huko wiki hii nikishikilia mahali fulani mpaka Thursday in the morning, Friday in the morning, sorry. Naomba mpokee salamu kutoka kwa ndugu zetu. Asante. Taomba tuingie somo kwa sababu ya wakati, ndio maana sana. Baba wetu katika jina la Yesu Kristo, mchana huu naalika uwepo wako pamoja nasi katika mkutano huu. Utakase midomo yangu ninaponena na watoto wako, uongoze mtiririko wa mawazo na fahamu zangu zishikilie. Lililo kusudi lako litendeke katika maisha yetu, unaponena na kila mmoja ambaye amehudhuria mkutano huu. Ni sabato ya uwakili na tulianza jana jioni, na ninapoendeleza nguvu zako na uwepo wako uwe pamoja nasi, na utusaidie tuweze kuelewa yaliyo makusudi yako katika maisha yetu, ili tuenende kwa jinsi inavyokupendeza, tutembee kwa njia ulionyoosha kwa ajili yetu. Nena nasi kwa jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Orina Donald ndilo jina langu. Ninatoka Kisii, naishi Ogembo. Nimeoa mke mmoja na nimebarikiwa na mtoto mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ni wiki ya uwakili. Jana katika somo letu tuliangalia umuhimu wa sadaka ya shukurani. Kweli si kweli? Na ninaamini tuliweza kujifundisha jambo na tutaendelea mchana kwa undani. Ukiona swali tafadhali weza kuuliza. Mitambo sijui inaendaenda, lakini tuvumiliane hivyo. Amen. Sasa leo tunaingia fungu letu kuu, limetoka kitabu mwalimu wangu wa kusoma huko. Thank you. Kitabu cha Methali 10:22. Nasemaje?
Inasema Proverbs 10:22, the blessing of the Lord it maketh rich, and he addeth no sorrow with it.
Inasema maandiko yaseme. And thank you. Juzi mwezi huu hasa nimeangalia sana nilipokuwa naingia online, nimeona watu wanatuma vitu vingi katika television wakitafuta ushauri jinsi ya kutumia pesa na kujiendeleza. They need a lot of financial literacy, management, discipline. Kaona mmoja akasema I earn 20,000 Kenyan shillings in a month. Okay? Ninawezaje hii pesa inisaidie kujenga 2 bedrooms house? Mwingine ninapata mshahara wa sijui 52,000. Nitapataje kununua shamba sehemu fulani ya Kenya, Ruiru? Mwingine akasema mimi nimewin bet. Mtu kama uko hapo unacheza hiyo, tafadhali usifanye. Nimewin 480,000. Nitatumiaje hii pesa hivi? Yaani kuonyesha kwamba kwa sababu ya nyakati tunaishi, kwa sababu ya uchumi mahali umefika, watu wanaona kweli nisipopata mwelekeo jinsi ya kutumia pesa yangu, huenda niwe nayo lakini isinifae. Kweli si kweli? So people want to learn how to manage the little they have so that they can achieve their goals in life. Are we together? However, I want to bring to your attention kwamba hiyo yote unaweza ifanya upate financial analyst and expert. However, kama hauta consider na kuweka ya kwanza tunalojifundisha katika maandiko kuhusu uwakili mwema, haitakufaa sana. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ndio maana nawaalika, kama unataka financial security and prosperity ya hakika, ni kwamba uweke Mungu wa kwanza. Na hasa katika sehemu hii ya uwakili, ni hakika vile tutakavyoendelea kujifundisha na nikiwapa ushuhuda ulio hai. Somo letu mlivyopata katika mtandao ama mkaangalia kwenye poster, ilikuwa inasema, topic ilikuwa inasema aje? Wale mlisoma mlimanage kufikia. Giving from our hearts. Na Mungu atubariki. Ndugu yangu, tuanze kuingia katika maandiko.
Fungu letu limesema baraka wa Bwana utajirisha na hakuna masikitiko. Ninaanzia mahali tunaelewa ili niweze kuwapatia principles ama kanuni ambazo zinatuongoza ili tuweze kufikia mahali. Katika Leviticus 27:30 tunaifahamu, lakini tusome. Ni vizuri kusoma. Napenda unaposoma ili uendelee kutafakari. Giving from our hearts in the context of stewardship. Amen. Let's see. 27:30, the Bible says, Biblia inasemaje?
Inasema verse 30, it says, "And all the tithe of the land, whether of the seed of the land or of the fruit of the tree, is the Lord's.
30. It is the Lord's.
It is holy unto the Lord."
Hallelujah. Metosha. In giving to God, the primary question should be, as Christian or as Christ followers, swali la kimsingi ambalo linastahili kuja katika mawazo yetu ni kwamba, je, nitatoaje kwa Mungu kwa jinsi ambayo itakubalika? How do I give to God in a manner that is acceptable before him? Kwa maana shida tuko nayo jamii sasa hivi, tunatoa ile inakuwa acceptable before people. Amen. Waone nimetoa ngapi, wameona vile nimejitoa, waweze kunipigia makofi, wasema niko chonjo. Swali kama Mkristo wa kweli ambaye anamtumikia Mungu wa mbinguni, swali la kwanza la kimsingi ni kwamba, je, nitoaje kwa jinsi ambayo itakubalika mbele ya nani? Ya Mungu. Na swali jingine pia unastahili kuuliza ni kwamba nitatoaje jinsi ambavyo itagusa roho ya Mungu? Nitoaje kwa jinsi ambayo itagusa nini? Roho ya Mungu. Yaani hivi kwamba itapata response ya Mungu ambayo inakubalika. Lakini ili tupate jibu ya maswali haya ya kimsingi, tunaenda kuona principles za kutuongoza katika utoaji ama katika kazi yetu ya uwakili mbele ya Mungu. Number 1 ya kimsingi ni kwamba peana kwa utiifu. Give obediently. Mbona? Swali, ni nani amesema tutoe zaka na sadaka? Nauliza, mimi napenda kuuliza maswali. So msione kwani anatuuliza nataka tujibu. Yes, nataka mjibu. Haleluya. Nauliza swali, wewe umesoma maandiko. Nani anasema watu watoe zaka na sadaka? Ni Mungu. Haleluya. So when you bring your tithe and offerings to the Lord, how are you giving? You have obeyed the voice of God. Sio mchungaji, sio conference, sio elder. Unapotoa umetii sauti ya nani? Na kwa maana unapofanya hivyo si kwamba umelipa Mungu, unarudisha kilicho chake. Haleluya. Verse 31 and 32 inasemaje?
31, it says, "And if a man will at all redeem aught of his tithes, he shall add thereto the fifth part thereof." Verse 32, "And concerning the tithe of the herd, or of the flock, even whatsoever passeth under the rod, the tenth shall be holy unto the Lord."
Ni takatifu kwa nani? Katika hiyo context nigusie kwa haraka, yaani si mafundisho, lakini baadaye nitayafundisha pengine nikipata hiyo nafasi. Tithe zilikuwa ngapi? Mbili. Are we together? Are we together? Kuna second tithe, wengine watajifundisha, mimi tupata muda nitawafundisha. Kuna tenth, a tenth, amen? Yaani tenth ya kila kitu uko nacho. Na kuna ile sasa kwa mifugo hivi kwamba ukitoa, kiongozi mchungaji kwa lugha ya sasa alikuwa anakuja kwenye zizi lako. Amen? Alafu anakuambia ng'ombe watoke. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ikifika ya 10, hiyo ndio ya nani? Are we together? Iwe ni legevu, iwe ni imekula vizuri, iwe ni kadogo, iwe haina afya, hiyo ni ya nani? Hiyo ni style nyingine. Ndio maana anasema ikifikia hapo, hiyo ni ya nani? Ya Mungu. Na ikoje? Takatifu kwa Bwana, sio kwako. Ni kwa nani? Ukumbuke ni Mungu anai, ni kwa Bwana.
Ndiye ameitakasa. Tuende Malaki ya common verse also as we proceed. Tunapopata hizi principles. 3, 7 and 8.
Malachi 3, verses 7 and 8 says, "Even from the days of your fathers, ye are gone away from my ordinances and have not kept them.
Verse 7 and 8.
Return unto me, and I will return unto you, saith the Lord of hosts. But ye say, Wherein shall we return? Verses 8. Will a man rob God? Yet ye have robbed me. But ye say, Wherein we robbed thee? In tithes and offerings.
Wapendwa, kwa kutoa tutoe kwa utiifu. Amen. Kwa maana nani alisema? Mungu. Na katika muktadha huu unasikia Mungu anarejelea, anasema wazazi wenu, mababu zenu hawajakuwa waaminifu kwangu, hawajatii, musifuate mienendo yao, musifuate nyayo zao, kwa maana nyinyi nirejeeni. Jinsi gani? Nirejeeni kwa kurudisha. Haleluya. Akakuwa specific, musiwe kama mababu zenu waliokosa hawakurudisha. Na ukumbuke, najua hiyo statement imetumika ni kali sana. Nasema by not doing so we are robbing. Nyinyi ni wasomi. The word robbing inamaanisha unatumia kifua, si ni kweli? Unatumia nguvu. Can you imagine robbing God? I have loved the Bible. Why? When you contextualize the message to personal level. Amen? Itakusaidia. Hii safari ya imani, ukitaka kujengeka kwa imani, upende kumtumikia Mungu, safari yako iwe ya kipekee, hata uhimize na kuvuta watu kwa Yesu. Personalize the messages you have learned, apply them to your life, live them up. You will see a difference. Amen? Wacha kufundisha watu kana kwamba ni yao, wewe haikuhusu. That's wrong. Mungu amesema when we don't do faithfully, we rob him. Can you imagine robbing God? Think about that. Remember, we are just stewards. Who has provided? God. And who is seeking that we return faithfully. So do it obediently. Number two, it is God who says return, so obey that voice. Amen. Number two, giving faithfully. Tumefika katika makanisa, watu wanaangalia nani anatoa nyingi. It's not about faithfulness. It is not, it is about how much you do what you give. Unapata mtu ako na biashara nzuri imeshika mita, anapata 500,000 kwa mwezi, lakini analeta ngapi? Analeta 10,000 kwa sababu yeye ndiye wa kwanza, kwa sababu wengine wanatoa 150 na kanisa inachangamuka kwamba huyu analeta pesa, si ni kweli? Huyu anarudisha, yeye anatoanga kila mwezi. But the question, amerudisha kwa uaminifu? Nauliza nyinyi wapendwa, amerudisha kwa uaminifu? He or she has not returned or given faithfully. God wants faithfulness. Usianze kupimana na watu. God wants faithfulness from you. Usi unajua mshahara wako, si unajua shughuli unafanya, si unajua biashara unafanya, si unajua programu zako. You know well how much in the course of the week you made. Mbona unangoja kusukumwa? Wacha kupimana na watu. Deal with God, because remember, at the end of the day you shall stand before the tribunal of God and give an account personally. Romans 14:12 nasema we must individually give an account. Hakuna mtu atasimama on your behalf. Give faithfully. Kama ni 500,000, leta 50,000. Hiyo ndio faithful return. God expects us to be faithful. Kuna illustration nilipata mahali, a friend akiwa mahali, kuna mwanamke mzee mzee alikuwa Mkristo amejitoa kabisa. Ni siku moja akiwa amekuja kanisani wakati wa shule ya Sabato, alikuwa na akapata heart attack, so akacollapse kwa kanisa. Alipo collapse, hiyo ni emergency, ni kweli.
Wakahangaika kupiga simu kutafuta nini? Ambulance. Lakini wanapoitafuta, paramedics wamekuja hapa, wanamuinua mfanyie first aid, wameweka kwa gari ndio wakimbiza kwa ajili ya msaada. Wakimweka kwa stretcher, alikuwa na msichana yake hapo. She beckoned upon her daughter. Akamwambia msichana wake alipokuja, and you understand the charge is there. Kuna mawazo mingi nakimbia katika mawazo yetu, ni kweli? Kuna string of questions in run. Maybe anampiga kwa heri, anamwambia sasa, I'm going my daughter, baki kwa Mungu. What is it? Alipomuita msichana yake alimwambia, my daughter, songa karibu nikuambie. Kila mtu anatazama atamwambia nini kama ameenda. Our last words were this: in my purse there is tithe. In where? Please go and put it in the offering box. What is that? Faithfulness even in the face of death. Yes, unajua sasa ni mgonjwa na anapoelekea hospitali, what do you think is required? Money. But before afikirie kuenda hospitali, nakumbuka today as I came to church, I was carrying God's money. Amen? It's not mine. Please, my daughter, wanaponichukua hospitali, make sure kwa offering box hiyo tithe nilibeba, weka huko. Mimi na wewe ikoje? Njia nyingine pia, principles ya kutuguide, give with faith. When you look at the book of Genesis, we find two people, two brothers, Abel and they were the first people in the Bible we see offering to God. Hallelujah. After sin. How did they offer? One's offering was accepted. Another's offering was rejected. Why? Let's go to the book of 1 John, we see. You read kwanza Genesis chapter 4, verse 3 to 5. We see what is there.
Genesis chapter 4, verse 3 to 5 says, and in the process of time,
Verse 3 to 5. And in the process of time, yes,
it came to pass that Cain brought of the fruit of the ground an offering unto the Lord.
Continue.
And Abel he also brought of the firstling of his flock and of the fat thereof. And the Lord had respect unto Abel and to his offering. But unto Cain and to his offering he had not respect. And Cain was very wroth, and his countenance fell. And the Lord said unto Cain, Why art thou wroth, and why is thy countenance If thou doest well, shalt thou not be accepted?
If fallen? That is the point. If you do well, shall thou not be accepted?
And if thou doest not well, lie at the door.
Sin. In fact, another version inasema sin croucheth. Do you know crouching? Mnajua tiger? Mnajua tiger? Do you know a tiger? Do you know when it is approaching a prey? That is how. Sin crouches at our doors when we don't do the right thing we know we ought to do. And utafuta another version. I like comparing versions. Kuna words yani inakuwa ya nguvu kwamba when you don't do well, sin is crouching at your door. So, what made the difference between Abel and Cain? They all brought offerings. Remember, Cain was a tiller of the ground. So, what is the problem of bringing mazao ya shamba? Kwa maana ndiye alikuwa nayo. Abel was a keeper of the flock. Na yeye akaleta kutoka kwake. What was the problem? Hebrews chapter 11 verse 4. That is the difference.
Hebrews 11 verses 4, it says, by faith, Abel offered unto God.
The Bible says, by faith, by faith.
Abel offered unto God a more excellent sacrifice than Cain.
Wow. A more excellent sacrifice than who? So it was not just offering. It was by faith, and they offered an excellent offering. Why is faith coming here? Remember, sin has come. Are we together?
And the provision of heaven was, because sin has come, for you to get an atonement, to be atoned, to be reconciled to God, you must shed blood. And that required faith. But when it reached to Cain, he said, it does not matter. Offering is an offering. So long as nimefanya nini? Nimeleta. But the provision of God was blood to be shed, because that is, it was pointing to the Lamb of God, Jesus Christ. And because he did by faith, God spoke well of his offering. Amen? It became a distinguishing factor because it was done by faith. Let's compare with this verse also. 1 John 3 verse 12.
1 John 3 verses 12.
The Bible says,
Not as Cain, who was of that wicked one, and slew his brother.
Oh,
And wherefore slew he him? Because his own works were evil and his brother's righteous.
you see what the Bible says? Cain alipotoa sadaka yake, alikuja na kiburi, is of the wicked mind, na hakukuja na roho safi akiwa atende vile Mungu anavyokusudi, alikuja kutosheleza kwamba na mimi nimeleta. Ndio maana Mungu anasema katika kutoa kwake, he was of the wicked one. Ndio maana alipoona Abel amekubaliwa kafara yake, akasikia mbaya mpaka akamalizia kufanya nini? So even the way you give, it shows your deeds before God. Are we together, brothers and sisters? So Abel gave of his offering with faith and so thankful to trusting God for his provision. Cain did not offer it with faith, so God could not accept it. Are we together? Are we together? So giving your offering with faith is a fundamental requirement to be acceptable to God. Tuko pamoja? Kuna watu hawako waaminifu kurudisha, lakini ikifika kwa mchango anataka aonekane ni yeye wa kwa. Ana biashara, ametengeneza mabilioni ya pesa, hajawahi rudisha hiyo tithe. Lakini ikifika tuseme ni project ya kanisa, anataka kutoa 200,000, tutakusifu, tutasema huyu ametoa vizuri, but before God unafanya kazi ya bure. Because wewe unataka kuonyesha watu hauna imani. Mungu alisema nirudishie kwa uaminifu, hujawahi fanya. Saa hii ndio unashtuka ghafla, ndio unataka kutoa. God does not work that way. Are we together? Faithfulness and our faith in the provisions of God. Are we trusting God for his provision even as we give tithe and offering to God? That's a question. Another illustration to show we need faith. Besides being faithful, so give by faith. Amen. Amen, brothers and sisters. Are we together? One deacon in a church told his pastor this way, because I did also some statistics. Nilipata hii kwa watu. Iko. Aliambia pastor hivi, considering what I earn and the needs of my family, it is impossible for me to tithe. I was looking at statistics kwa makanisa. That is one of the excuses watu wanapeana. Why don't you give? Needs zangu ni nyingi. Wengine mshahara wangu ni kidogo. Wengine ni ile I am not permanent, kazi yangu si permanent. Ingine niko so busy. Haya, sikiza. Then kulikuwa na mwanabiashara hapo tajiri sana na ni mwaminifu kurudisha. Alipomsikia akamapproach. Akamwambia hivi, God has blessed me. I am rich. I would like to help you start. I will start helping you. Nataka nikusaidie. Amen. Ningependa nikusaidie. Mimi nimebarikiwa, Mungu amenibariki. Kamwambia hivi, start giving your tithe of your income to God. And if you run short at the end of the month, I will compensate. Sijui kama mnanifuatilia. Mimi nimebarikiwa, nina mali, ninakusii uanze sasa hivi.
Ile unapata rudisha kwa waaminifu tithe. Mwezi kisha ukipata kuna upungufu katika kuendelea kwako, see me, I will cover that. Amen. Yaani hivi kama ukirudisha uone sasa school fees ndio raundi imekosa, nyumba hujalipa, come and see, I promise I will compensate. Unajua alimjibu aje? The deacon was excited. Akamwambia aje, in that case I will start tithing right away. I will start tithing right away. Hey. Huyu mwanabiashara unajua alimwambia nini? You trust me to provide for you just because I said so. Yet God tells you the same thing in his word and you do not believe him. Nikafikiria kwa mfano sasa hivi uchumi uko mbaya sana. Watu wanang'ang'ana kutafuta kazi. Yaani kazi ikitangazwa moja, watu wana apply 100,000. Hata kama ni ya kufagia. Kweli si kweli? Sasa vile zimekosa hivi, mtu atokee governor aseme ninakupa kazi kwa ofisi yangu. Nataka nikupe 50,000 but kila mwezi utakuwa unanipa 10,000. Wangapi watajitoa? Watu wa Mungu, nataka tupige hesabu. Let us think. God wants a thinking people. Wangapi watajitoa kwa hiyo kazi? Si ni wengi? Nasema 10 peke yake. At least nimepata ka kitu. Watu wanahangaika hawana kitu. Kweli si kweli? But here comes. God has blessed you with a little, as you say little. Wengine mwezi mzima hajaona kitu. Na tena sio tu kutoona, tena magonjwa yamemzingira. Ile kidogo inakuja inamalizia wapi? Hospitali. Mungu amekupa amani. Hata pengine mahali huko unapata watu wanapromote. Kuna mwingine hana mbele wala nyuma. Nyumba alifungiwa hata lini hajui, vitu yake imefungiwa, hajui, ajui kesho vile itakuwa. Mungu anakuambia nimekubariki wiki hii, sister, brother, tuko hapa. Nimekupa 500. Unaona hata umepata rafiki amekutumia 500. Nirudishie 50. Na offering uchague ni ngapi utatoa kwa maana haijawekewa kiwango. Are we together? Na unasema hii ni kidogo sana. Si Mungu anaelewa mimi ni comrade. Lakini nani alifungua njia hiyo ukapata? Let us think about it, brothers and sisters. Another principle that should guide us, giving as worship. Kumbuka unapotoa is part of what? Worship. Ni sehemu ya ibada. Wakorintho wa pili 8 mstari wa 4. Giving as part of worship. 2 Corinthians chapter 8 verse 4. Inasemaje?
8:4, it says, praying as with much entreaty that we will receive the gift and take upon us the fellowship of the minister to the saints.
Naomba urudie. 2 Corinthians
2 Corinthians chapter 8 verse 4. It says, praying as with much entreaty that we will receive the gift and take upon us the fellowship of the ministering to the saints.
Huyu ni Paulo anaripoti watu wa Makedonia. Alikuwa anataka kuwaruka, wakasema msifanye hivyo. Tunataka kuchukua sehemu katika kazi ya nani? Njoo. We want also to be part of the fellowship. Amen. Part of the ministry. Amen. Yes, ours is so little, but do not bypass us. Give as part of worship. Another principle to guide us, give joyfully. Wacha kulalamika. Kuna watu hata kabla atoe analalamika, kila mtu anajua vile analalamika. Kuna watu mahali kwa wanakaa wanaongea, yani akiona leo mchango uko wapi, mara unasema yani wewe unaweka michango yote, ai unatoa wapi? Ah, mimi siwezi. Jana tulikuwa kanisa wakasema mchango tena, ah, kwenda huko, akaacha kwa na amebarikiwa. Mungu ataondoa hiyo baraka.
Umewahi sikia kitu nasema, you will never realize the importance of the stream until the well runs dry. Hautajua kwamba hauna maji mpaka dry ifanye nini? Hata mzazi hutajua ni muhimu wake mpaka afe. Hutajua. Hii mibaraka unaona unadharau. I pray Mungu akusaidie utembee, tembea Kenya kidogo, na katika matembezi isiwe ya kuzuru, tembea katika kutenda kazi ya Mungu. Amen. Fanya visitation. Uone mahali watu hata wanalala. You will realize we are so much blessed. Jana jioni mliimba wimbo, Count your blessing. Name them one. Brothers and sisters, think and count. Unajua wakati mwingine tunafanya vitu surface, superficially. If we could take time to think and dig deep, tutarealize tumebarikiwa ajabu, but we are not appreciative. Are we together? Give joyfully. Yaani peana, hata mtu akiona vile unafanya vitu anavutu. Mtu wengine wanapeana wanalalamika kutoka Januari mpaka lini? Mpaka Desemba. Wakorintho wa pili 9:7, the common verse inasema give cheerful because God loves a cheerful giver. Because this one reflects more than your willingness. Are we together? It also shows the eagerness of the heart to give. Ndio maana unaona hata Daudi anasema, I was glad when they told me, let us go to the house of the Lord. Hallelujah. Yaani wewe ikifika hata Sabato, do you rejoice kwamba imefika wakati naenda kukutana na Mungu wangu? Ama mtu anakupigia simu saa 12:30 anasema, hata elders hawajaamuka bwana. Naenda wapi preps? Naenda wapi? Naenda wapi leo? Leo sio class. Kuna watu wanalalamika ukimwamsha hata saa 1. Anashangaa. Yeye afike wakati hata lesson imeisha, viti imepangwa. We, ni lini utapangia wengine by the way? Kaa serious. We ni lini watakuja wapate na wewe umepanga panga umepangusa at least. Yani we, when I read somewhere it's not fair. You enjoy the benefits of service of others and you have never taken time to be of service to others. Are we together? Wewe unafurahia imba bwana, imba wimbo mwingine, another song. Unafurahia tuombee, soma, anasoma vizuri. When did you last also serve others? Na wao wasema haki, haki you have served us. Kuna watu kanisani wao ni kupokea mibaraka tu, hawataki kupokeza wengine. We, you cannot grow. You cannot. You cannot. Hiyo ndio nawaambia ukweli. I speak not from hearing but out of experience. Uende usikue hata na ushuhuda mmoja wa kutoa. Unashangaa watu wanashuhudia ni what are they testifying about? Unashangaa tu. Give joyfully. Give also lovingly. Peana kwa upendo. Soma Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 3. Give lovingly. Give lovingly.
First Corinthians 13 verses.
Anasema verse 3.
Verse 3 says, and though I bestow all my goods to feed the poor, and though I give my charity, and I give my body to be burned, and have not charity, it profiteth me nothing.
That point you see it is connected also to obedience. Amen. What is love according to the Bible? If you love me, obey. Yani kwa ufupi, si ni kweli? Keep my commandments, obey me. Amen. So obey. Obey. Ndio maana unaona prophecy inasema yule mtu ambaye anafunga sikio lake asisikie maagizo na amri za Mungu, hata kutoa kwake ni machukizo. Mwaisoma hiyo? Balance the Bible. Soma yote. Yaani unaweza toa hapo ututemtemeshe kwamba haya ameamua kugharamia kanisa yote. But if you are not obedient to God, hiyo mnakumbuka ile sadaka Sauli alitaka kutoa? Ameenda kaambiwa ua Waamalekite wote, kila kitu, watu na wanyama, ua wote. Akaacha akiwa wewe mmoja wao, wakakusanya nini? Kondoo. Akaanza kujitoa Akitoanisha, akiepa majukumu, akianza kusema unajua watu gani? Na wewe ndio kiongozi, mfalme wao, ulikuwa unawapeana amri, you are commanding them. Eti wakaona wakachagua wale kondoo wazuri wazuri wanono wamtolee Mungu. Which God are you giving to? Are you talking about the God of heaven who gave instruction that when you go there, destroy utterly everything, people and animals? Are we together? Brothers and sisters, give lovingly. Why? I want to give this illustration. Baba ananunulia mtoto wake popcorn, okay? Anampa. Si ni yeye alinunua? Anampa. Alafu sasa dadina yeye anataka atoe hata kamoja afanye nini? Alafu mtoto anafanya nini? Ni yangu. Ukweli ni yake. Nani alimpa? Ndivyo tulivyo na sisi. God blesses us, but anasema I gave you, return the just kwa ajili ya kazi yangu. Unamwambia aje? Ah, hii ni yangu. Kwa mzazi mwenye anataka kusaidia yule mtoto, unafanya aje? Unamnyang'anya. Si ni kweli? Unachukua unapea mwingine. Si atajifundisha lesson. Ataona next nikipewa, kwa maana yeye amenipa. Akihitaji, I will readily and friendly give. Hallelujah. Mungu atusaidie tusiwe hivyo kama watoto. Ama mwingine anafanya hivi anasema, huyu mkono ambao umenyoosha anafanya, toa hapa bwana. Toa, acha kuingilia vitu yangu. Ndivyo tulivyo. Also when we give, give sacrificially. Amen. Kuna wakati Mungu atataka kusacrifice. Napenda mfano mzuri ni wa Ibrahim, lakini pia kuna mwanamke katika Biblia amepewa mfano. Mark 12:42 to 44. Giving sacrificially. Amen. Hallelujah. Giving sacrificially. Inasemaje?
Mark 12:42-44, it says, And there came a certain poor widow, and she threw in two mites.
Inasemaje? Ehe. 2 mites, another version inasema 2 copper coins. 2 mites into the offering box. Ehe.
And he called unto him,
Who is calling? Jesus. Akaita.
and he called unto him his disciples, and said unto them,
Akaambia wanafunzi wake,
Verily I say unto you,
hakika nawaambieni,
that this poor widow more in,
huyu mwanamke ambaye ni masikini na pengine mjane
has cast more in than all they which have cast into the treasury.
ametoa zaidi kuliko wale wote wametoa hapa. Mbona Yesu anasema hivyo? Endelea, maelezo iko.
For all they did cast in of their abundance, but she of her want did cast in all that she had, even all her giving.
Even she gave all that she had. Yesu akasema aje? Mbona Yesu akatambua? Kwa maana yeye huyu mwanamke alitoa na uoga. Akasema, hey, watu wanatoa, mimi sina haki kitu. Haki ndio peke yake niko nayo. Mungu tafadhali nione huruma. Akaenda, alikuwa anatoroka. Ukisoma Desire of Ages, alikuwa anafanya nini? Yaani anapeana mtu asione hivi atoke mbio kukaa, lakini Yesu alimuona. Haleluya. Ukisoma kwa Counsels on Stewardship unasema God purposely, hii it is for our good, kwamba kuna watu katika jamii they have nothing but they are very willing to serve God. Amen. With the little they have. Most times they are being discouraged by those who have. Amen. So it is to inspire them that you have a part in the kingdom of God. Amen. Bring the little you have that you are looking down upon. Heaven will smile at it and will be blessed. Hallelujah. Hallelujah. Mwenyewe enda mission, mnaona watu hawana kitu kabisa, lakini ile effort wanafanya, jinsi wanajituma, hata wewe unakuwa challenged mpaka unashangaa, ukweli, what have I done for God? Nakumbuka nikienda wakati mmoja Kitui, mahali inaitwa Makongo, mama mahali walikuwa wanatoka kuja kusikiza mkutano, mpaka nikasema kweli Mungu tusaidie. Mbali mama anasafiri 3 hours, lakini asubuhi hako hapo.
Jioni nikipresent hapo mpaka saa 1 anakaa, namwambia mami unachelewa. Akasema mchungaji endelea kazi. Ukimaliza ninaenda nyumbani. Mpaka nikasema Mungu, yani kama ni uwezo ningekuwa nao, akibariki huyu mama. Akimbariki. Lakini sisi mtu nyumba yake iko hapa. Kufikia kanisa ni shida. Kukaa kanisani ishe shida. Nafikiria kwako. Hiyo kwako itaenda siku moja, utashangaa utaenda wapi. By this tunafanyia Mungu mzaha. It is not right what we do. We are not committed to the cause of God. Mtu anajituma. Anatoka mbali 3 hours na anafikia. Saa 1 aogopi, anasema Mungu ataenda na mimi. Kaenda pia kwingine Tanzania, mahali inaitwa Manchimweru. Watu wanatoka mbali. Wako hapo na sisi. Wachungaji mnahitaji nini? Leo nyinyi amuli tuko kwenye saumu tunaombea mkutano mchungaji. Yaani unaona bidii. Yaani mtu amesahau kazi yake, ana rasilimali, ana source of income, lakini kazi ya Mungu amejitoa hapo hapo, anasema niko hapa nifanye kazi. Mchungaji unataka nifanye nini? Hako hapa. Huko nasema Mungu wetu, mbona sisi tunamzaa hivi? Na tumebarikiwa, umetupa nafasi, umetupa afya, umetupa rasilimali, lakini tuko wagumu kujitoa kwa ajili ya kazi ya nani? Mungu tusamehe. Give sacrificially. Si mnakumbuka Abraham hakuwa na mtoto kabisa, amemungoja mpaka miaka 100, amepewa, lakini tena Mungu anakuja anasema Ibrahim, inuka, toa mtoto wake uliye naye peke yake, mtoto ambaye unampenda, mtoe kama nini? Alimtoa kumtoa, lakini kwa sababu yeye alikuwa willing tayari, alipofika kwenye madhabahu kumtoa, Mungu akasema imetosha. Sasa naona unaniamini na uko tayari kunipa. Sasa kwa hakika mpaka Mungu akaswear, akasema nimeapa kubariki, nitakubariki. Sisi unajua we are far from sacrificing because even the little tunayo faithfully we are not there. So when shall we sacrifice? Kama inakuwa ngumu 500 kutoa 50, is it possible to sacrifice? Na finally, give excellently. Amen. Give excellently. Yaani wacha kutoa kwa sababu kuna kutoa. Give your best. Ukisoma First Chronicles chapter 28 na chapter 29, yule anaenda kutusomea, anafanya summary. Ukiona vile Daudi alijipanga kwa kazi ya Mungu kwa ajili ya kuhakikisha kanisa la Mungu limefanya nini? Kumbuka alitaka kujenga, Mungu akamwambia aje? No, your son will do it. Amen. He made provisions. He gave the best, gold, silver, akasema, hey, kanisa la Mungu, I will give the best. Tumesoma aje Abel, he gave a more excellent sacrifice. Wacha nikuje nyumbani karibu sana before hata kuangalia sadaka. The Bible says, love the Lord with your God with all your and with all your and with all your. Hata hapo tumefeli. Unaenda mpira kwa wiki, umechangamka, unaruka, unasema manjua, amefanya aje Bwana? Bwana ametulet down Bwana. Wacha ifike kanisani. Sing thou and imba hata kufungua mdomo. Mpira ni saa 9, saa 7 huko hapo. Leo mechi bwana, tuko uwanjani. Tunagonga huko hapo na around saa 7, lakini mpira uko saa ngapi? Wacha ifike Sabato. Saa ngapi tunafika kanisani? Na una haraka, unafinya finya simu yako tu na browse. Unapitia kwa wifi. Hata una jamani watu wa Mungu, jamani watu wa Mungu, happy Sabbath. Tuko hapa. Sijui kama tunaelewana. Unajua nini? I thank the Bible. Vitu ni practical. By the way, tusiende mbali sana. It's very practical. Giving excellently. Sio tu pesa, even your time. Are we together? Today is the Sabbath. Time set aside for, do you give God your time excellently? Unapata wao wengine wako hapa, wako hapa. Ako hapa ndani, ajui kinachoendelea. Ako wapi? Mtandaoni. Picha anarusha. Ameona ka comment na smile nako. Muulize nini kilikuwa kinaendelea. Hana habari.
And then you say, "Oh to Jesus." Happy Sabbath. Hii all to Jesus tutaimba mpaka lini? Ni lini itakuwa practical? Ni lini itakuwa practical, watu wa Mungu? Happy Sabbath. My dear young people, my brothers and sisters, I love you. Amen. By the way, kama tuna challenge, ni sisi tuko na challenge. Usipojenga msingi mapema, usipofanya uhusiano na Mungu, be intimate with God mapema, usingoje ukaoa kwenda juu itakuwa ngumu. Jenga sasa hivi. Hallelujah. Because you have the time. Give excellently. Give the best to God. So ninapomaliza wapendwa, uwakili ni sehemu muhimu sana, na uache kupimana na watu. Do it personally. You will have a testimony to give. Amen. You will walk with your head held high. Do it personally. Mimi nimeacha kupimana na watu. Nisema no God. Ile nayo umenibariki, kama ni mimi umenibariki, nitaleta bila woga na nitaandika hapo 10 shillings kwa maana ndio ulinipa. Sianzi kuangalia watu, that is what God, mimi na Mungu si ninajua. Mungu si unajua ndio hii. I bring it. So the question, two questions. How can I give to be accepted before God? Give obediently. Hallelujah. Give faithfully. Give with faith. Give as an act of worship. Give joyfully. Give smiling. Wacha kulalamika. Mungu anachukia watu wanaolalamika. Kumbuka Waisraeli walipolalamika kilichowapata. Give lovingly. Give sacrificially. Give excellently. And then you can claim the blessing of the Lord. Make it rich. He adds no sorrow to it. In Jesus' name. Wangapi wanasema mchana huu, Mungu nisaidie. Najua sijafika vile unataka, lakini kwa neema yako ninaposikia sauti nikiwa willing, utaniwezesha na mimi nishuhudie wengine kuwatia moyo. Tusimame. If it's your prayer, if it's your desire. Amen. Amen. Ninaenda kuomba. Wale ambao wanasema Mungu nisaidie, ukweli sijafika vile Mungu anataka, nimefeli hapa na pale kwa sababu ya 1 2 3. Wanasema Mungu nisaidie, I want also to reach this level, yaani na mimi nikae testimony kwa wengine. Ishara ya mkono ninapoenda kuomba, useme kwa mkono kwamba Mungu, hakika I really need this blessing. Tuamini tunapoomba. Aliye juu, Mungu muumbaji, Bwana wa Sabato, Mungu anayejali, Mungu wa upendo, asiye mwepesi wa hasira, lakini anayependa kurehemu. Wewe ni Mungu wa kuogofya, unayelinda agano lako, uliyeketi kati ya makerubi, ambaye ni mtakatifu. Tumenyenyekea miguuni pako masaa haya matakatifu ya Sabato, siku uliyotakasa ukaibarikia ukaitenga, na katika mahali hapo palipotengwa kwa ajili ya ibada sasa ambayo ina jina lako. Tunaomba utusamee makosa na dhambi tulizozitenda katika maisha yetu. Hatujakuwa waaminifu kwako, tumekuaibisha katika uwakili wetu. Hatujakuwa watiifu, hatujakuwa waaminifu, hatujakuwa na imani, hatujakuwa na furaha katika kufanya kazi yako, hatujaonyesha upendo ule unahitajika, hatujatoa kwa kujinyima, wala hatujatoa iliyo bora. Lakini baada ya mafundisho haya, Roho wako mwalimu wa kweli tumruhusu katika maisha yetu. Atakapotufundisha kutuongoza katika kweli yote, atatutia nguvu kutenda unavyokusudia. Watoto wako wameinua mikono wakisema, hakika hatujafika vile inakusudiwa, lakini Mungu ni mwaminifu, Mungu ni wa rehema, ametupa nafasi nyingine. Kwa maana amesema tukiungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na mwenye haki, atusamehe na kutusafisha na udhalimu wote. Leo tumekuja sasa Mungu, mahali tumeenda kinyume, tunahitaji rehema na nguvu zako. Tumejitoa kwako, tushike na mkono wako wa kuume wenye haki, tupitishe kwa njia iliyonyooka. Tukianza kutenda kwa uwezo wako, tutaona mkono wako wa nguvu ukidhihirika kwa ajili ya maisha yetu. Tutaona utukufu wako, tutaishi maisha ya furaha na amani na ushuhuda ulio hai kwa wengine.
Endelea kunena nasi tunapoendelea siku nzima. Endelea kufungua fahamu zetu. Endelea kutubarikia, kwa maana kuna baraka mingi katika siku hii. Tukumbushe kuomba kabisa, tujitie kwako, tuwe miguuni pa Yesu, maneno yake tamu tuyasikie. Tumwage roho zetu kwako kama maji, na nguvu zako zidhihirike. Tuwe mifano ya kuigwa, kwa maana tumeomba na kuamini kwa jina takatifu la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amen. Mungu awabariki.